Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. To my loyal fans, mbarikiwe tu sana. Guys, watu wa nywele, Doreen nywele nywele. Mnanipea pressure ya nywele. Anyway, mmesema nibomoe, nitabomoa kesho. Mniambie Doreen songwa hii style. Mniambie kwa comment section, mniambie ni songwe style gani juu kila mtu kuna mademu kadhaa wananiambia Doreen bomoa hiyo nywele haikai vizuri, ni sawa. Nitaibomoa, so acha hiyo hata si topic guys. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwanza mumeamini wachawi hawachokangi? Kwa hizi video venye zinaendelea, mumeamini wachawi huwa hawachoki? Na mnakumbuka vizuri Ibrahim na Charles wakitoka kwa nyumba pale. Mimi hata sijui walipelekwa wapi. Juu hata design walitoka, it's like they disappeared with them. Waliburuka wakaenda. Juu mnakumbuka waliacha Bravo kama amelala pale. Na nakumbuka vizuri nikisema kuna hizi mboma ama kuna familia ya matajiri, na hizo familia kuna kuanga na watoto ambao wanatumika kuleta mali. That's why unaweza pata umeweka majini ama umeweka vitu mbaya mbaya ama umeingiza spirit kwa watoto wakae zuzu ama wakae venye wanakaa ndio watumie kupata mali. Sasa mtu kama Champe, anko yake anamtumia. Champe anatumika na anko guys. Champe hayuko mission. Hiyo naye niliangalia nikaona. Ni kwa sababu nikisema hivyo, ukienda kuwatch hiyo video before Ibrahim na Charles waondoke pale kwa nyumba before wadisappear na wao. Na I think 15 minutes, ukienda kuanzia, wacha tu tuseme 14 to 15 minutes, usongeshe tu mbele, alafu watch kuanzia 14 to 15 minutes. Kuna Champe aliwhisper. Aliwhisper, alikuwa na whisper kwa masikio ya anko na alikuwa anamwambia nataka ruabe. Na unajua ruabe ni ngapi? 200,000. So alikuwa anataka tena aitishe Bravo hiyo ruabe, hiyo 200,000. Na msisahau Bravo alikuwa anapigwa na Charles juu alikuwa amekataa kutoa zile 200 and 222. Mnakumbuka akisema atoe sijui 200 za nini, then 20 zilikuwa za simu, zilikuwa za simu ama zilikuwa za nini? Za simu. Oh, 20K zilikuwa za mafuta, then 2K ilikuwa ya simu. I think ni ya kutoa hizo pesa, but hakutuma. Lakini wakati walifika pale kwa nyumba, mnakumbuka vizuri, yani huyu mganga alishika mguu ya Bravo hivi na akainua juu na akachukua simu ya Bravo, alishikisha tu hivi, kushikisha tu kwa mguu ya Bravo, pesa zikatoka na zikatumwa hivyo tu, walituma tu pesa hivyo, na hapo ndio Charles alianza kuteswa na akafanywa zuzu. Mimi nilihurumia Ibrahim hiyo kitu yote juu najaribu kuimagine Ibrahim alikuwa mgonjwa. Mnakumbuka ile ugonjwa alisema hata sitaki kurudia maana ni uchungu. Then Ibrahim mwenyewe guys, kwani hakukuwa na maisha? Ama alianza maisha? Juu nyumba hata haina kitu, niliona tu uniform, sijui kitanda, uniform yake ya kazi ile ya koti. Kitanda. Na sikuona vitu zingine. Kwani Ibrahim anaishi aje? Na hukuwa anaenda kumtembelea mpaka ikafika hiyo siku akaenda kukidnapiwa. So kumaanisha wakati Dave aliondoka kwa ile nyumba ya Ibrahim, walimwacha tu hivyo akiwa na hiyo hali. Juu mnakumbuka walitoka wakaenda wapi? Kwa nyumba ya Champe kufanya ukumbavu wao, wakatoka na kwenda kutafuta Charles. Wakati walipata Charles na wakaenda naye kwa Ibrahim. Ibrahim maisha ndio yale, kitanda ambaye aliachwa pale, alipatikana tu pale. Guys, hii mambo ni ngumu. Sasa niseme hivi, ni sawa walidisappear na Charles na wakaenda na Ibrahim, hatujui waliwapeleka wapi na hatujui ni nini inaendelea. Then the funny thing, these boys, naona Mavingumu ako kwa studio, sijui ilikuwaje, wakafungua mlango wakaingia. Wameingia aje studio? Anyway, hiyo hata si swali kwa sababu nikijaribu kuimagine walienda na Bravo, walienda na Charles, wakaenda na mwingine pia Ibrahim, na hali yao si nzuri. Sasa sijui wameenda kufanyiwa nini, bahati nzuri wamejileta studio. Let me hope. That's why mimi nakumbuka nikisema kama kuna uwezekano Apostle angeenda kule kwa Champe, ile nyumba. Juu mliona nyumba ya Champe ni smart na ni safi.
Na hata nguo zenye Champe anavaa ni safi. So si mambo na uganga ati oh sijui mpaka anasahau kutengeneza nyumba. So wangeenda huko wangeshikwa. Ndio maana unaona wamejileta kwa studio, mnasikia ati oh sijui walikuja na anointing oil na Bible wakafaint. Kumaanisha apostle kama angeenda huko hao watu wote wangeshikwa. Na mimi najua Bravo anatumika kwa hii kitu, anakulwa tu pesa, maana wanamtoa pesa wakirudia wakirudia. Isikuwe maajabu hata muone penye walipeleka Charles na Ibrahim, muone hata nani wakienda kumsave. Ama wacha tuseme hivi. Unajua hii maneno ieleweki sana. Maybe Champe commission aliona aende kwa studio apeleke anko, maybe wajifanye wamefaint, ama ni anko alifanya hivyo. Anko maybe alijifanya wamefaint. Ndio wakitoroka, watoroke alafu wadanganye Bravo walinaswa. Mambo ilienda vibaya, wakanaswa, wakaomba vitu zao zikaharibika. Ndio hizo pesa zenye Bravo zote alikuwa anawapatia ziweze kupotelelea, zipotee hivyo. Ama hii kitu iko aje? Guys, unajua this thing is very complicated. Yaani hakuna kitu unaweza guess alafu upate iko right. Ni maswali after maswali, maswali after maswali. Ni sawa. Sasa unajua studio walikuwa wamekujia Senior Dave na sijui walikuwa waenda mfanyie nini. Msisahau bibi hata alikuwa ashafanyiwa accident alikuwa amefanya. Nakumbuka wakisema I'll pick one by one. I think Bravo alikuwa ametuma wakumbavu wawili, alikuwa amewatuma. Juu Bravo nakumbuka wakati alichukua Charles akasema wanaendea Ibrahim. Ni sawa, mliona Ibrahim na waliondoka wakaenda. So kumaanisha walikuwa wamekujia nani tena? Walikuwa wamekujia Dave. Na vijana wawili, wacha niseme hivi. Huyu Elvis na Tycoon wasipochunga, sijui wanakaa aje kwa studio hivyo bila kuelewa. Na hata mimi nilinotice baada ya vijana wanalala kwa studio. Bado wanalala studio. Na saa hizi mnaona wamekaa chini na mganga. Kumaanisha hata walikuwa washarogwa. Mimi sijui mbona wana shoot kwa studio, ama sijui mbona walikuwa wameenda kufanya nini kwa studio hata ndio mganga aingie. Hiyo studio ungekuwa umeiogopa kama kitu ingine. Mimi ningekuwa wao, kama ningekuwa naingia studio, ningekuwa naingia na pastor. Yes. Na kama si pastor ningekuwa naingia na anointing, mafuta, Bible. Yes. Sasa niambie, basi kama Dave angekuja, ungesikia tena, utakaa tu usikie tena Tycoon is missing. Utasikia tena Elvis ako missing. Juu walisema watachukua one by one. Na msisahau DCI Frederick maisha yake iko hatarini. Juu mnakumbuka vizuri Bravo akiuliza Charles, akasema mpaka kwa kina DCI Fred, na akasema mpaka penye masisters zake wako, na akasema mpaka kijiji. So mkae mkijua watu wanaenda one by one. Amjui wakati hao walikuja studio, Bravo alikuwa ameenda wapi? Isikuwa alienda kwa kina Freddy, juu I'm sensing danger. Isikuwa alienda kutafuta masista za Fred, ama alikuwa ameenda kutafuta Fred. Msisahau alitoa pesa zake zikakunywa maji, alafu ati anasikia Fred amepata job na amepewa promotion. Of course lazima avuruge. So anaweza fanya tu kitu ndio Fred aache kazi ama kumconfuse kule kazini. We guys, mambo ni mengi, kitu mimi sioni kama itaisha vitu soon. Juu hata pesa ya dhabihu bado haijatosha. Si mlikumbuka walichanga tu 50,000. Hiyo 50 iko hivyo. Ilikuwa ni juzi. Mpaka wa leo sijaona tena pesa zingine. So sijui hii 500,000 yenye wanasema itafika lini. Na by the way, mimi naona kama hawa watu hawako serious. Juu wangekuwa serious wangekuwa wameenda TZ. Kutoka si kuna hata Nairobi kuna places za magari za kuenda TZ ziko. Ukifika Dar es Salaam unaenda na boat around 45 minutes. Watu wa kugoogle, hello. Watu wa kutumia Google. Jaribu tu kuenda kwa Google muangalie kutravel kutoka Nairobi to Zanzibar. Itachukua, I think it's less than 20 hours. Ama wacha tu tuseme ni less than 30 hours. Na hiyo less than 30 hours kumaanisha hata ukienda na gari, hata ukilala siku mbili njiani, ama wakiondoka leo watafika kesho jioni. Wakiondoka asubuhi kama leo, asubuhi ya leo watafika kesho jioni, ama wakichelewa maybe kesho kutwa. Then kwenda Zanzibar, watu wa boat, watu wa kugoogle na msijaribu kugoogle kutoka Dar es Salaam mpaka kwa Zanzibar kule kwa maji. Inaweza kuwa how many minutes? They are not serious. It's like kuna kitu wanangoja happen ile serious ndio waondoke. Guys, tangu anze kusema kwenda Zanzibar, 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 it's almost 2 weeks ama ni 3. So kwa hizo 3 weeks I'm very sure wangechukua hata 3 days za kutravel Ama wangesema hii wiki wacha tutenge ikuwe tu ya ku travel. Wangesema hiyo wiki moja wa travel that one week. Yaani waende wakipumzika, waende wakipumzika juu ya kuchoka. Imagine hata wiki haingeisha kama hawajakuwa wamefika. Na hiyo wakati huo umekuwa na Charles ndiye angewapeleka. But we guys, mkuwe na siku njema. Bye. Mwacheni tu comments pale chini, una like video, ikiwezekana una share.